Tasingetokea kumdharau baba yako na kufanya vitu ukathamini wengine. Nganya mbio za sakafuni huishia ukingoni, wahenga walisema mtoto akilia wembe bokonyo simkate mkono. Nganya we, nganya we, nganya we, nganya we, nganya we, nganya we. Hey, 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 hey.
Samahani dada. Samahani dada.
Bila samahani kakaangu.
Wewe mgeni hapa?
Ah, mimi si mgeni.
Wewe mwenyeji?
Eh.
Yaani tangu nije sijawahi kumuona mwanamke mzuri kama wewe.
Asante.
Basi, unaenda wapi sasa hivi?
Nenda zangu nyumbani pale mara moja.
Ah, okay, sikiliza. Ukiwa wewe wa hapa, basi nitakuona baadaye. Okay?
Haya, poa. Haya, bye.
Bye.
Haya.
Ah, baadaye.
Haya.
Wewe Kicheko. Hayo unaoniambia kweli uko serious kabisa nayo unaozungumza?
La, hilo ninalokuambia bosi wangu niko serious. Kama vipi, fanya mpango uzichunguze hilo swala, utakuja kuniambia.
Mbona nashindwa kuamini? Kaangu huyu huyu mzee wa ghafla.
Alafu wewe mwanamume huna haya wewe. Hutulii nyumbani kwako. Niangalie vile. Nakwambia nipe pesa. Hivi wewe unajitambua lakini kweli? Kila wakati nakuja kwako sikukuti, napokwenda sikukuti hivi. Hivi wewe mwanaume design gani nikuulize? Nakuja kwako mara ngapi sikukuti? Hivi wewe unajikuta nani? Unajitambua lakini wewe? Nakuuliza unajitambua? Ninachotaka nataka pesa. Nipe pesa.
Baba.
Unanipa au nipi?
Nakuachia mziki wako.
Nenda uko na wewe umbea tu ndio ulokuweka hapa, liangalie vile. Nenda uko namwangalia nani? Chifu, ukisikia umbea ndio huo, mwanamume mzima ovyo. Nipe huduma niende zangu. Nimesema nipe pesa nende zangu, sije kuangalia wewe hapa.
Wewe mwanamke, mbona unapenda kuniaibisha mbele za watu?
Nakuaibisha? Wewe unajua maana aibu? Ha? Ungekuwa unajua maana aibu basi ungeleta huduma ya mtoto kule. Hivi wewe unajikuta nani? Mwanamume mzima hujitambua wala hujielewi. Kweli? Nataka huduma tena, nitakujazia nzi kama unijui mimi mwendawazimu, nitakujazia watu wote wakushangae mpumbavu wewe. Upo? Nataka huduma ya mtoto, usinitolee mijicho mie. Mimi ninachotaka pesa. So ujue kutia mimba tu na kuzalisha tu afu kuhudumia usijue. Mpumbavu mmoja.
Hebu tuanze kwanza kwanza.
Tuanze tu niache. Niache.
Shoga yangu, karibu za siku nyingi.
Niambie dadangu.
Kwanza
Nzuri, habari za hapa?
njema tu, miaka mingi kweli.
Na miaka imekuwa mingi kweli. Umeniacha nipo mdogo hadi leo nimekuwa mama mtu mzima na kuzidi hadi na wewe.
Unanizidi hadi mie.
Yaani mtu akituangalia anajua mimi ndio mama. Eh.
Ila hongera, umekuwa,
Asante dada, mjage hata mara moja moja kututembelea.
ila vituko huachi. Takuja shoga yangu, sema ndio hivyo tu, mambo ndio hayo yanaingiliana. Tulikuja tukasema tutafika kwa shangazi, kwa hiyo ndo kama hivyo, mambo ndo yamepandana pandana pandana, mwisho wa siku ndo kama hivyo, tumebaki tena hapa.
Haya, si tupo.
Hivi Shani, Shani mwanangu, Shani mwanangu, nakuita mara tatu.
Be mama. Be mama.
Hivi wewe una akili kweli wewe eh? Hivi una akili mwanangu? Unatoka mjini unakuja zako kichwa wazi, na unajua kabisa mjomba wako ni kitu gani anachokipinga, na mimi unanifahamu vilivyo. Unakuwa ukitoroka ndo unapata kuvaa nguo zako za ajabu ajabu. Sasa umeamua uje unidhihirishie kwa wewe uogopi dudu wala mende, si ndio?
Manake nini? Eh? Utajielewa lini na kuuliza? Eh? Nimetoka huko, nimekuja angalau kushughulikia swala la tatizo la mjomba wako. We unaona kuja hapa kijijini unaleta songo mbingo zilizokuwa hazina mipangilio aina yoyote. Manake nini hivyo ulivyokaa? Eh? Nakuuliza wewe.
Mama samahani.
Wewe. Samahani mama, samahani mama. Unaijua samahani wewe? Samahani unaniombaga mara ngapi wewe?
Mara nyingi.
Au unataka nikuaibishe mbele za watu hapa? Nikujazie watu na kuuliza?
Hapana.
Eh? Haraka. Haraka. Nataka ukajistiri cho kichwa chako. Tumeelewana?
Ndio mama.
Mjinga mmoja. Mimi nimetoka huko, nimetoka mjini kuja kushughulikia swala la mjomba wako, na wewe unafika hapo unanitiribua. Mpumbavu mmoja wewe, usokuwa na haya. Mjinga wewe. Muone tu. Nitakuzaba vibao mimi. Usokuwa na haya. Tena wewe mtoto wewe. Pumbavu mmoja bwana.
Sema na wewe umezidi, ubadiliki.
Ndio wale wale. Ndio nimefika, sijapumzika. Mshaanza kunibwatia jamani. Hey! Haya mama kashasema, baadaye unipe pole na wewe unaungana naye. Hem, tuachane nayo kwanza.
Ah, tungebutuli wote hapa ingekuwa vipi?
Tuachane nayo tuongee mada zetu. Tutakuwa sikupi hata umbea. Unaungana na mama kunikandamiza hata sijapumzika.
Haya basi. Basi ndio gani shoga yangu?
Nibembeleze kwanza utaka umbea?
Basi niambie.
Umbea yenyewe una kifua utakaa nao mama hutamwambia.
Simwambie. Unanijua tena.
Shoga yangu, nimekutana na mkaka huko njiani. Nilihisi kuzilai pale pale nilipomuona kwanza. Nakwambia nimepishana naye nikawa naomba Mungu, sasa nisemeshe, sasa nisemeshe. Mungu unaisi Asumani bana shoga yangu. Sasa niita. Nikasema yes, mle mle nilikuwa nataka. Kaka watu mzuri. Kapanda hewani. Kama unasikiaga wale wakaka kwenye viti vyao mbinguni, basi ndio yule pale. Kanoga. Yaani mimi tu kile kitendo cha kunisemesha pale, dada mambo, mwenzako mwili wangu wote yogo yogo, yani mwili ukafa ganzi, nikasema mwanaume si ndio huyo? Hadi nikaishukuru safari yangu, nikasema kilanga kilichonitoa mjini kuleta kijijini. Nikasema thanks Lord.
Asante.
We!
Hivi wewe leo tu dakika hii ushapata bwana.
Na nimetokea kumpenda yule. Anasema leo. Wakati wote tunaenda asubuhi kwenye vituo vya magari tunapata bwana. Wewe unashangaa mimi njiani leo.
Asante mwanangu.
Lakini dada kwa uzuri ule ungemwacha.
Ah, lakini mambo yako mwenyewe utajua mwenyewe.
Na nilisubiri tu aniombe namba ya simu. Sema tu ndio hivyo alifanya nini? Yaani tu alipinda pinda kwenye swala la namba. Lakini mwenzako ningetoa chapo na haraka.
Sijui nani we malaika.
Wewe acha. Ni hatari. Au unanionea wivu?
Asija kaa jini.
Au unaona wivu jini gani kijijini huku? Mbona kama anionea choyo fulani hivi?
Ninachona wewe. Unaweza kwa hizo habari nishaacha.
Dada.
Shaacha mimi hizo habari sasa hivi.
Haya poa. Acha basi niende kwa mjomba. Mjomba si yupo?
Ah, yupo. Mjomba gani? Au ndo unaenda kumtafuta na wewe?
Kama ulikuwa kwa ulimwengu shoga yangu. Umeotea bwana shoga yangu.
Haya bwana.
Hivi mume wangu una nini lakini? Eh? Mimi kule nimeenda kufuata huduma ya mtoto. Kwa nini unaleta hema kile mengine anatokea wapi?
Nisikilize wewe mwanamke. Hakuna mwanaume mpumbavu kwa mwanamke na hakuna mwanamke mpumbavu kwa mwanaume. Katika jambo hilo kila mtu ana usawa wa kufanya jambo ambalo anaona liko sahihi katika familia yake. Mimi nimeona leo wewe umekosea. Haiwezekani asubuhi umetoka na nguo nyingine na rudi sasa hivi una nguo nyingine, alafu nakuuliza muda wote unaniambia eti mimi nilienda kwa mzazi mwenzangu kupata hela. Nani atakuelewa?
Hivi wewe mimi unanichukuliaje? Nakuuliza unanichukuliaje? Eh? Hivi unajikuta nani kwa mfano? Unajua unakera eh? Unakera.
Nisikilize basi.
Kitu kimoja tu, mimi nilikupenda mimi kama mimi. Nilikupenda ukiwa na mtoto. Alafu kumbuka pia nilikukuta tu. Unajua nimekukuta sehemu ujue ya ovyo ovyo tu. Nimekuapproach na ulikuwa uniamini. Nimekwambia nakupenda, sina na nini, ukaona kama mimi muongo. Lakini mpaka sasa mwaka wangapi huu niko na wewe? Mtoto ana miaka mingapi huyu? Niko na wewe kwa sababu nakupenda. Sijaja hapa kwa sababu eti wewe uende sehemu nyingine. Unajua unanichanganya.
Kwa hiyo mimi kufuata huduma ya mtoto ni kosa? Eh? Nakuuliza, kufuata huduma ya mtoto ni makosa? Sikiliza, kama huna neno la maana la kuniambia, wacha nende zangu.
Kwa hiyo mimi nazungumza, wewe unaingia ndani. Kwamba mimi sina akili nazungumza. Hivyo ni wanawake aina gani hawa? Eti hao wanawake aina gani? Ah, mbona watu ajabu sana. Kaondoka asubuhi na nguo nyingine, sasa hivi nakuja nyumbani na nguo nyingine.
Yaani ulivyoniambia kwamba unakaa hapa hapa, nimejitahidi, yani nikutafute, nimekusaka, nilikuwa na imani taonana tena, lakini na furaha kukuona tena. Ehe, niambie.
Poa, nafurahi pia mwenyewe, nimefurahi pia maana nilipofika nyumbani sikuwa na imani pia kama nitakuona, lakini nimekaa zangu nyumbani pale sina hata amani, ikabidi tu niage nenda zangu kwa mjomba ili pengine labda huenda nikabahatika kukutana na wewe njiani, lakini Mungu si Asumani, nimekutana na wewe tena.
Vizuri sana. Hivi nikuulize swali?
Ya, uliza.
Unanipenda kweli?
Mimi nakupenda ndio, isipokuwa sasa neno nakupenda kwa yani kutamka neno nakupenda kwa mdomo halitoshi, ila muda ndio utatoa jibu kamili kama nakupenda kweli au la.
Sina cha kuzungumza tena. Nimefurahi kusikia ukiwa unanipenda pia. Nimefurahi.
Nimefurahi pia. Acha kwanza niwahi niende kwa mjomba. Si unajua nakwambia kwa mjomba.
Kumbe.
Acha niwahi nisije nikachelewa, maana njia zenu hizi pia haziaminiki. Giza lisije likaingia msije nikakutana na madhoruba kwa pengine tena.
Usijali. Okay.
Haya, mimi nimefurahi kumiti na wewe.
Na furaha ninayo nyingi mimi. Mimi nina imani tutakutana tena kama tulivyokutana hapa hapa. Okay.
Mungu atusaidie tutakutana tena.
Haya basi.
Haya, nakupenda.
Haya basi. Nakupenda pia.
Haya, bye.
Bye.
Hivi dada, unajua kwamba unaweza ukarudi nyumbani siku alafu mtu ukaanza kumzaba vibao, alafu ikaja kuonekana kama vile mume wangu kishakuwa chizi siku hizi.
Haya mashuti ya nini mdogo wangu? Na umpige nani?
Unajua huyu mke wangu huyu anazingua. Hivi unajua pilika zote hizi tunahangaika kuhusu kaka mzee wa ghafla kapotea. Sawa. Lakini kumbe mke wangu anafahamu kila kitu eti.
Hey.
Sasa ina maana mke wangu mimi anashindwa kuniambia mimi tunalala wote ndani, anaenda kumwambia Kicheko.
Sababu ya kuondoka kaka yote yeye anaifahamu mke wangu. Alafu kanyamaza kimya tu. Eti mtu nalala naye na amka naye nyumbani. Alafu anabii kitu. Anaenda kumwambia mtu wa nje. Hivi hili swala unalionaje?
Sasa unaanza kumsoma vizuri mkeo. Kimke chako kwanza kimbea. Kwanza kimke chako kinafiki. Ulikuwa unalifahamu hilo? Nilikuwa sitaki tu kuzungumza, lakini mazali umelifahamu hilo na bado utaendelea kujua mengi na mengineyo. Upo?
Dada, mi kwa hili mi silifumbii macho. Mi nainuka hapa, nenda kuamshia huko huko nyumbani. Nenda kumzaba vibao. Usinizuie.
Tafadhali swala hilo nisilisikie la kumpiga mtoto wa watu. Utakuja kujiingiza kwenye kesi nyingine, tunatengeneza hili, matokeo yake tunaharibikiwa jengine. Bado na kuihitaji. Upo? Ukimpiga mkeo ndani kuna kuhusu gerezani. Upo? Sasa wewe kinachotakikana mimi niache, nitazungumza naye mimi mwenyewe. Mwanamke mwenzangu huyu hawezi kunishinda kitu. Kwanza huyu ni mtoto mdogo sana, ushafahamu, dunia hajaijua. Kwa hiyo wewe nenda kamwambie tu mimi ninamhitaji na nina shida naye ya muhimu sana. Si umenielewa?
Dada, tutalea malazi. Haya malazi tunayalea dada.
Tutakuja kuyazungumza mimi na yeye mwanamke mwenzangu, tutaelewana. Si umenielewa? Atasema, lazima atasema, na kama hajasema hapa siza utanambia. Atasema akija hapa atasema. Kwa vyovyote vile atasema. Mazali hili lishajulikana, kuna nini tena kinachoendelea? Atakuja kusema hapa hapa. We nenda.
Ha?
Lakini subiri kwanza. Unajua kama Shani kaja hapa, kanijia hapa na yeye kanitiribua, nikaondoka zangu, naingia ndani hata narudi tena nakuta hayupo.
Kaenda wapi tena?
Sasa alipokwenda anafahamu yeye, kanambia katoka kenda wapi? Muulize labda.
Kasema haja kwako.
Labda tumepishana njia.
Sasa nataka utakapofika huko ukimkuta, mwambie haraka aje hapa. Mwambie haraka arudi hapa.
Haya, salamu zimefika dada. Sija.
Yangu yameniishia.
Haya, acha niende.
Haya, nikusaidie nini baba?
Samahani mamangu. Mimi nimekuja hapa nina shida.
Ndio.
Na shida yangu kubwa, mimi na matatizo na mke wangu. Kutokana na ukaribu mimi na mzee wa ghafla, nikasema leo nimfate niweze kuzungumza naye. Ila nashangaa na kuona wewe, nikategemea hapa pale muda ule naita mzee wa ghafla, mzee wa ghafla, nashangaa natoka wewe.
Nisikilize baba. Mzee wa ghafla katupotea hapa, hayupo haswa. Mzee wa ghafla hapa hayupo. Mimi hapa unaponiona ni mdogo wake, natokea mjini, nimekuja huku nilipigiwa simu ndo nimekuja huku kwa ajili ya kuja kufuatilia hili swala la kaka yangu kupotea mzee wa ghafla.
Kwa sababu inaona kama jambo limekuwa geni kidogo kuniambia mzee wa ghafla amepotea, wakati mimi kuna kipindi nimeonana naye na nimezungumza naye akiwa na mkwewe na mtoto wake. Hapana, hiyo anyway, basi ni hilo tu dada yangu.
Sawa, lakini hivi nilivyosikia hodi hodi, basi nikazania kwa kwamba labda nakuja kuletewa taarifa nzuri. Hapa nazidi kuchanganyikiwa. Mwanangu mwenyewe kaja kanifata huku kuja kunisikiliza vipi huku mjomba kashapatikana, matokezo yake na yeye akanikorofisha mpaka sasa hivi hajarudi. Yaani hapa naona niko tafrani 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 mpaka nimehisi joto, nikaona bora nende nikakoge nijitie maji nikabadilisha nguo zingine.
Pole sana. Ndo watoto wa kike walivyo hivyo.
Unajua sometimes tunapozaa watoto wa kike tunatakiwa tuwaandae mapema katika mazingira. Unajua dunia imeharibika mamangu. Basi sawa mamangu.
Yaani haya, karibu.
Mungu akijalia nitakuja.
Lakini mbona huu mtihani huu? Hichi kijiji hichi kina mitihani hichi. Hichi kijiji kina mitihani, yaani kimejaa balaa, mikosi, misukosuko, hata sifahamu. Mambo yao mimi hata siyawezi kwa kweli.
Mke wangu. Wewe mke wangu. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Hivi sisi tunahangaika hapa, kumbe wewe unafahamu kila kitu. Kakaangu yuko wapi?
Kakaako?
Oh, oh. Ungekuwa mvumilivu mama, yote asingetokea. Kumdharau baba yako na kufanya vitu ukathamini wengine nganya. Mbio za sakafuni huishia ukingoni, wahenga walisema mtoto akilia wembe pokonyo simkate mkono.